Tunaanza patanisho na ningependa tumpigie Naomi. Naomi, mahali ulipo, naomba ushike simu yetu ili tuweze kusikia mambo yako na mara moja tuone vile tunakusaidia katika kitengo cha patanisho. Naomi, kumbuka amejieleza alikosana na bwanake kwa sababu alikuwa ametaka kurudi campus ili aweze kuhitimu.
Boresha masomo
Hello Naomi,
Yes.
habari gani?
Nzuri sana.
Hebu kwa ufupi tafadhali, kwa ufupi tu tueleze nini ilitokea ili tukupatanisha asubuhi ya leo.
Mimi nilikosana na mume wangu, brother yangu alikuwa anataka kunirudisha chuo. So sikumwelezea, nikamwelezea baadaye anakakasirika.
Na mlikuwa mmeoana ama ilikuwa ni come we stay?
Hapana.
Mlikuwa mmeoana?
Tulikuwa tumepanga sasa hii mwaka tuishi pamoja.
Kwa hivyo mlikuwa hata mko mnaishi pamoja.
Lakini tunajuana.
Oh, lakini hiyo sasa huwezi ita ati ni ndoa. Hiyo mlikuwa tu marafiki ambao labda mlikuwa mnatarajia kwamba huenda urafiki wenyu itahitimu kuwa ndoa.
ama rifiansi.
Ama ni fiancé, si ndio? Kwa hivyo alikuwa ni mpenzi wako ama ni mpenzi wako, eh? Kwa hivyo yeye alikasirika kwa nini? Hakuwa anataka uende campus.
Hapana, alikuwa anataka lakini alikuwa anataka niende baadaye.
Uende baadaye. Baada ya nini? Yaani baada ya nini?
Baada kama tushamaliza kuishi pamoja.
Sasa baada mnaishi pamoja, yaani inamaanisha alikuwa anataka muoane kwanza, muanze kuishi, alafu baadaye ndio uende campus. Okay, na wewe ulikuwa unatakaje?
Mi bradangu ndiye aliniambia anataka kunirudisha, nikakubali. So sikumwelezea, nikamwelezea baadaye. Akakasirika.
Kwa hivyo sasa hivi umemaliza campus?
Bado sijaenda, niko bado.
Haujaanza campus?
Bado.
Ulikuwa unafaa uanze lini?
Nilikuwa nataka na hii mwaka.
Huu mwaka. Okay, kwa hivyo huu mpenzi wako umeongea na yeye anasemaje?
Hapo nyuma nyuma nilikuwa namtumia SMS ya reply, nampigia ajibu. Juzi nikampigia kwa mkia jana ndiye akachukua, lakini ana morali sana ya kuongea na mimi.
Na hiyo ndio imekuhuzunisha, ndio maana umeleta patanisho.
Ndio.
Mimi hata kabla niendelee, na unajua pole mwanadada Naomi, eh? Unajua ukileta patanisho hapa huwa hatufichiani maneno, eh? Tunaambiana ukweli ukweli, eh? Hii miaka yako ya miaka 21, Ndio miaka ya kuenda campus. Hii ndio miaka ya kumaliza masomo. Alafu baada ya kumaliza na masomo ndio unaanza kuanza mambo ya mahusiano. Kwa hivyo mimi naona ndugu yako yuko right akikusukuma kwamba tafadhali malizana na campus mapema. Hii mambo ya rafiki yako mpenzi wako wa miaka 26 anakuambia muoane kwanza, ati ndio utaenda campus baadaye, na anajua in the next one year anataka kukupachika mimba haraka haraka, uanze kuzaa mapacha mapacha mapacha. By the time unasema urudi campus, utakuwa wewe ni anti nani? Anti Naomi. Hey, wewe ni anti wa Naomi, wewe hata mambo ya campus ulisahau. Eh? Unacheka. Unajua umeleta patanisho. Sisi patanisho tunaambiana ukweli. Eh? Hatudanganyani. Kwa hivyo hii mambo ati bado Naomi atakufa na kicheko.
I say.
Naomi. Hii mambo ati bado nang'ang'ana na ka boyfriend ka 26 hapa. Ati oh bado nampenda nini?
Yes.
Huyo atakuwa tu na hata unaweza atapata mwingine hata better zaidi. Lakini masomo, eh? Masomo ni muhimu. Ni muhimu uweze kumalizana nayo mapema, eh? Ili hata kama wakati unaingia kwa ndoa unaingia ukiwa na confidence, eh? Kwa hivyo mimi wacha nipigie Mgema Samuel tusikie yeye anasemaje, Lakini ushauri ya kwanza tayari nimekupatia, sawa?
Mdema Samuel.
Sawa.
Haya, kwa hivyo usikate simu, shikilia kidogo, natafuta Samuel ili muongee, sawa?
Sawa.
Okay. Ningependa tumpigie Bwana Samuel ambaye ni mpenzi wa huyu mwanadada ambaye
Please enter your complete PIN number.
anaitwa Naomi. Naomi anasema alikosana na huyu ndugu baada ya kumjulisha kwamba anarudi campus bila kumjulisha, ama alimfahamisha baadaye. Na mwanadada anasema yeye tayari ako na mipango ya kuingia mwaka huu, na hiyo imehuzunisha huyu ndugu. Hivyo angependa waweze kupatana asubuhi ya leo. Hello?
Hello?
Samuel, habari gani?
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama uko mahali?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya. Samuel amekata simu yetu.
Nashangaa na lakini amechukua mahali kuna kelele sijui nini.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nilikuwa naenda kumwambia asonge mahali hakuna kelele, lakini pia amekata.
At least tutamsikiza. Pigie tena. Mashapashwa habari.
Acha nimpigie tena.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpigie Samuel tena, sijui kwa nini amekata simu haraka hivyo.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu Samuel amenuna. Umeona vile amekata hiyo simu. Unajua kuna njia tofauti tofauti ya kukata simu. Kuna ile unangoja usikize mtu alafu unakata ti. Alafu kuna ile unasema tu naitwa Gidi kutoka Radio Jambo ti. Hiyo. Hiyo amefanya ya pili.
So ni ya pili amefanya.
Kwa hivyo ni tofauti sana na hiyo ingine. Kwa hivyo
Mjaribu tu mara ya mwisho.
huyu hakuna ghost.
Yes.
Hii ni waste of time, lakini wacha tujaribu tena.
Acha tu.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama labda atakubali kuongea, lakini vile nimemsikia ni kama tayari labda hataki kuongea nasi ama amekasirika ama labda ana time. Lakini wacha tujaribu.
Ni sawa sawa sawa.
Bwana Samuel.
Ah, okay.
Samuel.
Hello?
Hello Samuel.
Yes.
Huyu ni Samuel.
Yes.
Haya, habari gani?
Nzuri nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Aha. Yes.
Na ni kwa sababu kuna mwanadada ambaye ametutumia SMS hapa.
Aha.
Anasema mmekosana na yeye na anaomba kama mnaweza sameana.
Aha. Ni nani huyo?
Huyu mwanadada anaitwa Brilliant Naomi.
Aha.
Unamfahamu eh?
Aha.
Ako hapa kwa line, angependa kuomba msamaha. Naomi. Hello Naomi. Naomi, unatupata?
Hello.
Ongea na mzee.
Hello.
Ah.
Naam, habari yako?
Poa, mambo.
Poa.
Sema. Ah. Eti nini?
Eh?
Unasema?
Kama ile wakati
Hello? Sikupati poa.
Naomi, hebu songa mahali kuna network kwa sababu simu yako inakatakata tena.
Hello?
napo unanipata?
Ah. Eh. Hello?
Nasema napenda. Hello.
Nakusikia.
Wakati nilikosea, nilikwambia nataka kurudi chuo lakini kufurahia.
Oh. Sawa, nimekusamehe. Hello?
Hello.
Nimekusamehe.
Asante.
Haya.
Sasa okay, hebu acha niongee na nani?
Yes.
Samuel.
Yes.
Inaonekana kuna uko mahali kuna kelele kidogo. Unaweza songa songa kidogo?
Yes, I'm working. I'm at work.
Oh, uko kazini eh?
Yes, I'm at work.
Sasa umekubali Naomi arudi shule, arudi campus?
Atarudi shule.
Kwa sababu alikuwa amesema alikwambia anataka kuenda campus. Lakini ilikukasirisha. Sasa sijui unatakaje? Unataka arudi campus ama avumilie kidogo?
Avumilie kidogo.
Kwa nini unataka avumilie kidogo?
Tutaongea mimi na yeye baadaye.
Mtaongea na yeye. Okay. Haya, Naomi umeridhika? Umeongea na mpenzi wako?
Ndio.
Okay, umeridhika vile umeongea na yeye. Lakini anasema muongee mengi zaidi eh? Kwa hivyo baada hapo mpigiane simu na muongee hata zaidi eh? Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia?
Hello.
Eh?
Mimi nakupenda.
Oh.
Wewe ndo wangu wa maisha.
Sawa.
Haya.
Haya. Haya, poa.
Samuel mwambie maneno ya mwisho.
Okay, bye, bye, bye.
We Samuel.
Yes, I'm at work. I'm at work.
Tunamaliza. Ambia mpenzi wako maneno ya mwisho.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Samuel amekata simu. Haya, Naomi.
Naam.
Sisi tutaendelea kuambia ukweli eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na unajua ukweli inauma. Unaona huyu Samuel sio mwisho wa maisha yako. Eh? Kutayarisha maisha yako ni muhimu kuliko hii mapenzi ambayo unaona saa hii. Kwa sababu inaonekana wewe ndio unapenda Samuel kuliko vile Samuel anakupenda. We can tell. Na unajua sisi tumepitia hii maisha yote, tunajua wewe you are in love. Samuel naye anakuona tu anasema okay. Unasikia hata vile anaongea? Namwambia hata kuambie maneno ya mwisho matamu, anakuambia ama tu akambizi. Eh? Those are signs. Kwa hivyo wewe panga maisha yako, enda college, mnaweza pendana hata wakati uko college. Haimaanishi kwamba ukiwa college hautampenda. Kwa nini yeye hataki uendelee na college? Eh? Ila hali hamjaoana. Kwani kuna makosa gani? Utakuwa unaendelea na college na mnawasiliana, mnaongea kwa simu, hata mnaweza tembeleana, kwani college watu hufungwa huko. Kwa hivyo maisha yako ndio muhimu kwanza. Maisha yako ya masomo, maisha yako ya kiafya na mengine ndio muhimu kwanza kabla mambo ya mapenzi.
Mm.
Kwa hivyo wachana hii mambo ya oh, wewe ndio maisha yangu yote. Nimesikia ukimwambia hivyo. But wewe ndio everything in my life. Hapo umesema nini?
Love of my life.
Love of my life namna gani? We Naomi, wacha kutuangusha. Naomi, wacha kutuangusha. Wacha Eh?
Nampenda. Nampenda.
Anajua unampenda na unajua unampenda na hakuna shida kupenda mtu vile unampenda, lakini mambo yako kwanza eh? Chochote chaweza tokea, mapenzi huisha. Huenda hata akakukataa baadaye. Where will you fall back? Uta fall back kwa nini? Ikiwa uko na hii masomo yako, umemaliza campus, uko na kazi yako vizuri, akikuletea nyef nyef, unarudi kwa hiyo kazi yako. Nampenda wewe. We Naomi, fikiria hiyo maneno na uongee na ndugu yako kwanza kabla ufanye uamuzi, sawa?
Sawa.
Haya, asante sana, uwe na siku njema.